Mheshimiwa Waziri, karibu sana ndani ya wilaya yetu ya Igunga, karibu sana ndani ya jimbo letu la Manonga. Lakini ndugu zangu, baada ya nyinyi kunichagua, nilivyoenda bungeni, nilienda pia kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Kwa hiyo leo hapa nina nafasi mbili. Moja, naiwakilisha kamati ya nishati na madini. Kamati yetu imegawanyika. Nyingine sehemu ya kamati yetu iko Mererani Arusha, na nyingine kamati yetu sehemu tuko hapa kwenye uzinduzi wa umeme vijijini REA awamu ya tatu raundi ya pili. Kwa hiyo ni furaha kubwa jukumu hili ambao uzinduzi huu wa kupeleka umeme vijiji vyote Tanzania kufanyika hapa kwetu. Tunaishukuru sana Wizara ya Nishati. Tunasema asanteni sana. Wanaugaka, natakiwa mpige makofi mengi.
Piga vigelegele, piga makofi.
Kwa mara ya kwanza toka tuchaguliwe toka 2020-25 waziri anazindua umeme Tanzania nzima. Tunazindulia wilaya ya Igunga, kata ya Ugaka, kijiji cha Ugaka. Ndugu zangu wana Ugaka, hii mmepewa heshima kubwa, na hii heshima imetoka kwa rais kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Magufuli safi! Ndugu zangu, huu ugeni umeagizwa na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anajua leo Mheshimiwa Waziri yuko hapa, na hayuko peke yake. Waziri amekuja na naibu waziri wa nishati yuko hapa. Hakuja peke yao, wamekuja na wataalamu, wakurugenzi wakuu wa TANESCO na REA wako hapa, wataalamu wote wa umeme katika nchi yetu wako hapa. Hii ni heshima na wanaugaka mmeipata. Lakini pia kama nilivyowaambia, nimeambatana na wajumbe wa kamati ya nishati na madini, lakini pia nimeambatana na wabunge ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Mheshimiwa Waziri, tafsiri yake sisi kwa Afrika ndio tunaoongoza kupeleka umeme vijijini kuliko nchi yoyote Afrika. Yaani sisi tumezidi Afrika ya Kusini, sisi tumewazidi Nigeria, na sisi tumezidi nchi zote unazozijua wewe kupeleka umeme vijijini. Tanzania ni namba moja. Ndiyo maana leo tuko kwenye kijiji hichi cha Ugaka, na sisi kama kamati tumekuja hapa, vinginevyo tungefanyia mjini, tungetafuta mkinga pale, tukasogea kwenye kitongoji kidogo, tukasema tumezindua, tukawahadaa dunia na wananchi. Lakini tunamdanganya nani? Leo mmesema nyinyi hapa hamjawahi kumuona waziri toka dunia imeumbwa. Leo Ugaka mmempata waziri. Ndugu zangu, mnataka nini? Umeme sasa tunakuja kuzindua umeme, tunaamini vijiji vyetu vyote vitaenda kupata umeme. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuwa nimeyazungumza yale ya kamati, nirudi kidogo ya jimboni. Mheshimiwa Waziri, nirudi sasa kama mbunge wa jimbo la Manonga. Leo tunazindulia hapa, na kama unavyotambua jimbo letu ni jimbo kubwa. Pamoja na kwamba jimbo hili liko ndani ya wilaya ya Igunga, na Igunga ina majimbo mawili. Tuna zaidi ya vijiji 70, karibia vijiji 65, lakini vijiji vyenye umeme kama 32. Vijiji 31 havina umeme, ikiwemo na kijiji hichi cha Ugaka. Na Ugaka ni kata kubwa, ni kata yenye vijiji vitano kama alivyosema Mheshimiwa Diwani. Kuna kijiji cha Mwakabuta kiko hapo juu, kuna kijiji cha Kazima kiko hapo juu, kuna kijiji cha Ulaya kiko hapa chini, pamoja na Barazani na hapa senta ambako ni makao makuu ya kata hii ya Ugaka. Lakini katika kata hii kijiji kimoja kimepata bahati ya kupata umeme tena kwenye kitongoji kimoja. Tunajua leo ujio wako Kwa kauli zako na uzinduzi tunaofanya leo hapa na wakandarasi tunaokwenda kuwapata, Mheshimiwa Waziri, ziko changamoto ambazo tulizipata kipindi cha nyuma za kupata wakandarasi ambao wakati mwingine wanafanya kazi kijanja kijanja, wakati mwingine wanakuwa hawana waya, mara nguzo, mara nini, na hata scope yao wakiwa wanafanya kazi hawafanyi kazi kwenye scope ambayo inatakiwa. Leo umetubadilishia mkandarasi, umetupa mkandarasi mwingine ambaye leo unakuja kuwatambulisha kwa wananchi hapa ili waweze kusambaziwa umeme. Tunaamini kwa sababu uzinduzi huu wa kitaifa unaanzia, umezinduliwa hapa, tunaamini tutaanza kuupata huo umeme hapa karibuni, haraka iwezekanavyo. Inawezekana ndani ya miezi mitatu umeme ukao umewaka hapa. Uongo kweli? Wananchi mnataka baada ya miezi mingapi? Miwili, eh? Mingapi? Miwili. Haya, mwaziri amewasikia, siwezi nikamsemea, atasema yeye, manake nyinyi mmesema miwili. Sasa waziri amekuja na mipango, atatuambia. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuna maeneo mengi ambayo vitongoji pia, kwenye maeneo ambako kuna umeme kwenye miji mikubwa kama Nsimbo, Choma, Kinga, Ziba, Kiborogero, Mwisi, Nyandekwa, maeneo haya ya miji hii, Ndembezi, vitongoji vile ambavyo viko ndani ya mji, mji umepata umeme, lakini baadhi ya vitongoji katika ile miji hawana umeme, na wao wanataka wapate hii huduma ya umeme. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu uzinduzi huu wa kitaifa tunaofanyia hapa, tutapata neema hiyo ya kupatiwa umeme kwenye vitongoji vyote ndani ya jimbo letu la Manonga na wilaya ya Igunga kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, kingine unaona wako hapa baadhi ya wananchi wa wilaya hii ya Igunga, nikuombe, kuna baadhi katika wilaya yetu Mheshimiwa Waziri, kuna maeneo yana migodi ya dhahabu na watu wa migodini wanahitaji sana huduma ya umeme, na wengine wamepitiwa umeme, lakini wao wanauona umeme ule, wao haupati huduma, japo nguzo wanaziona, waya wanaona, na wengine baadhi wamepata umeme. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, wako hapa baadhi, mnaweza mkanyosha mikono watu wa dhahabu, wako hapa wa dhahabu hao, na wao wenye planti zao wanahitaji wapate umeme. Mheshimiwa, ni nguzo tatu nne, mtu ameweka mashine yake, makarasha, akiamini atapata umeme, lakini umeme anauona. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hawa watu wapewe umeme. Yuko bwana mmoja ana kiwanda chake pale, kiwanda kile kiko Igurubi, jimbo la Igunga. Na Igurubi, Mheshimiwa, Igurubi kule jimbo la Igunga wako watu wa dhahabu wanahitaji umeme kwenye maeneo yao, na wako hapa. Ikupendeza utachukua taarifa zao, lakini waliahidiwa kupata umeme toka mwaka jana, hawajapata. Mwaka huu hawajapata. Sasa kwa sababu huko hapa Mheshimiwa Waziri, vinguzo vitatu na transformer wanapata na wao. Kwa nikuombe Mheshimiwa Waziri, inawezekana nikawaombea watu wa Igurubi, lakini niwaombee kwa niaba ya nchi nzima, maeneo mbalimbali ambako wanahitaji wapate umeme kwenye migodi yao ya dhahabu. Huu ni mfano tu ambao uko hapa kwetu Igurubi, lakini inawezekana ikawekwa kule Matinje, ikawekwa kule Mbogwe kwa kaka yangu, ikawekwa Msalala Bulyanhulu, ikawekwa sijui Chato na kwingineko. Wale ambao wanahitaji wapate umeme kwenye maeneo ya migodi ya dhahabu, basi ufanye utaratibu ambako tunaamini wakipata umeme watautumia, watalipa kutokana na matumizi yao ya umeme, hawatautumia umeme huu bure. Mheshimiwa Waziri, hilo lilikuwa ni ombi, kikupendeza na yenyewe utalitolea kauli yako hapa. Lakini mimi kama mbunge wa jimbo hili binafsi nina furaha kubwa sana kuja kutupa ugeni na heshima kubwa sana ndani ya jimbo letu. Tumesikia baadhi ya hotuba hapa wamezungumzia juu ya kero mbalimbali, lakini nikwambie Mheshimiwa Waziri, hapa hivi karibuni mwezi huu tunazindua mradi wa maji kwenye kijiji hichi na maeneo haya. Tunaondoa kero ya maji kwenye kata hii. Lakini leo tumezungumzia masuala ya shule ya sekondari. Tumeanza mchakato wa kujenga sekondari. Tayari tumejenga madarasa mawili na madarasa mengine manne yanakuja.
Kwa hiyo jumla tutakuwa na madarasa 6, lakini sekondari hizi ni mpya za kwenye kata. Tumeshajenga sekondari ndani ya jimbo langu, sekondari 7 mpya ikiwemo na hii ya Ugaka. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kutatua changamoto kama ambavyo unatambua, tunaenda bajeti kwa bajeti, lakini pia hata umeme leo ni shahidi, ushahidi wa kutatua shida ya kero ya umeme tuliyoiahidi. Maji tumetatua, tutabakiza barabara ambayo imezungumzwa hapa kutoka Mwakabuta kuja hapa Ugaka kwenda Nkinga, lakini pia barabara kutoka pale Mtigu kupita hapa Moyofuke na kwenda mpaka Nkinga. Tunaamini muda sio mrefu ndani ya mwaka huu tutatengeneza barabara hii. Kwa hiyo niwaombe wananchi, tunaenda kutatua kero moja baada ya, mtatuamini hamtuamini? Na tuamini hamtuamini? Tulisema umeme, leo ni mashahidi, tunazindulia hapa na muda sio mrefu umeme mtapata. Tulisema maji, maji mnapata mpati. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Waziri, tuna mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria. Tumepewa kwenye bajeti hii bilioni 4 kujenga mtandao wa maji kutoka Ziba kwenda Ndembezi, Mwanjelwa, Itulashilanga, Ulaya, Barazani, Nkinga, Ikungu Ipina mpaka njia panda kwa awamu ya kwanza. Lakini pia maji hayo ya Ziwa Victoria yanakuja Ntigu, Usongo, Utigu, Kitangiri na Moyofuke. Maji ya Ziwa Victoria. Tunataka nini? Tutayatoa pale Moyofuke tusogeze na Ugaka. Mnasemaje? Hamshangilii au hamyataki? Ndugu zangu, leo ni kikao cha Mheshimiwa Waziri, na mimi kama mbunge ambaye nimepewa nafasi ya kuzungumza kwa niaba, ninaamini kipindi hichi cha mlichonipa cha miaka 5, vijiji vyote ndani ya jimbo la Manonga tunaenda kukamilisha na tutatua shida za maji maeneo yote. Tuombeane uzima, muombee uzima Mheshimiwa Rais awe na afya njema, nguvu ya kuweza kututumikia kwa kipindi cha miaka 5. Niombee dua na mimi mbunge wenu niwe na afya njema kwa kipindi chote cha miaka mingapi? 5. Mmuombee dua na mdiwani wenu awe na afya kwa kipindi chote cha miaka mingapi? 5. Lakini muombee dua viongozi wote wa serikali, kwa maana wanaosimamia serikali kuanzia kitongoji, kijiji, kata, wilaya, mkoa na taifa, ikiwemo na mawaziri hawa, mumuombee dua. Ndugu zangu, mmemwona waziri yuko hapa, yuko na naibu wake. Hawa wakiwa na afya njema, nyie mtapata umeme haraka sana. Uongo kweli? Watasimama imara kusimamia zoezi hili kuhakikisha wanaugaka mnapata umeme. Mheshimiwa Waziri, sisi tuna furaha sana. Ukitukabidhi jukwaa tutamaliza maneno yote, lakini binafsi nina furaha kubwa ya wewe kufika hapa. Lakini nawashukuru na wabunge wenzangu kwa kuniunga mkono kwa kuja hapa kwenye kijiji chetu cha Ugaka, ikiwemo na Yaya Kuibieta, Mheshimiwa Idi, Mheshimiwa Mbogwe Nicodemus Maganga. Nina furaha sana mmeniunga mkono, lakini nawafurahi kuona na madiwani mko hapa. Nimefurahi sana kuona mmekuja kwenye zoezi hili.
Nataka nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Manonga. Naomba nimpongeze sana. Ndugu zangu wananzengo na wananchi mlioko hapa, wabunge tuko wengi. Hata mimi mwenyewe ni mbunge. Na wote tunataka kupeleka umeme kwenye vijiji na vitongoji vyetu. Na wote tumegombania kwenda kufungulia mradi huu wa mwisho mkubwa kwenye majimbo yetu. Ama kwa barua, kwa memo, kwa kutembea. Waliotutembelea wabunge kwenye ofisi yetu ni wengi. Hata mimi ningependa nikazindulia basi Chato. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wananchi wa Manonga, kama ni mbunge, kama mlitaka mbunge, niwasihi sana mligonga penyewe. Niwasihi sana. Niwasihi sana. Nimeshakuja Manonga, hii ni mara yangu ya tano. Mara yangu ya tano kuja Manonga. Nilienda Matinje, nikaenda Mwisi na maeneo mengine, na leo niko hapa Ugaka. Na bado hatujakoma kuja, tutakuja tena.
Mheshimiwa Gulamali, hongera sana kwa kazi nzuri unazowawakilisha wananchi wa Manonga. Nataka wananchi wa Manonga mpigie makofi. Kushindana wabunge wote waje ufungulie hapa nchi nzima. Alafu namuona ni mbunge wa kawaida huyu. Kama ni kwa waganga na sisi tufundishe mheshimiwa mbunge, na sisi tuendeko. Lengo langu la kusema hili ni tukio kubwa la kitaifa. Kubwa la kitaifa. Shilingi trilioni 1.24 tunazifungulia hapa Ugaka. Ugaka kuna nini? Hongereni sana wananchi wa Ugaka na Manonga kwa kumpata mbunge na kwa ujasiri wenu. Lakini tatu, napenda niwashukuru sana waheshimiwa wabunge na hasa kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini. Wakati mnamchagua Gulamali, nyinyi mlifahamu mnachagua mbunge tu na kazi yenu iliishia hapo. Lakini kwa uchapakazi wake yeye na wabunge wengine, alipofika bungeni baada ya ninyi kumwamini na kumchagua, na kwenyewe nako alichaguliwa kwa niaba ya wabunge wengine kuwa makamu mwenyekiti wa kamati kubwa la nishati na madini kwa niaba ya wana Manonga. Hebu jipigeni makofi wana Manonga. Manonga oye! Gulamali oye! Anatosha hatoshi? Mheshimiwa Gulamali, mimi hapa sijaja kupigia kampeni, uchaguzi umeshaisha, ninayosema ni ya rohoni na moyoni mwangu. Naomba nieleze lingine la ziada dogo tu. Awamu iliyopita Manonga tuliwapa vijiji takriban 17 peke yake. Lakini alifuatilia kuombaomba, kutufatafata na ma message kadhaa. Zingine nilikuwa naona hata aibu kuzisoma usiku. Maana na mimi nilikuwa nahojua usiku wakati tuko Ikulu usiku hapo. Wewe unasoma message za nani? Nieleza za mbunge tu mama angalia, alikuwa naona hazina matatizo na za kuomba umeme tu. Lakini ninachotaka kusema amehangaika. Amehangaika usiku na mchana. Tulikamuongezea vijiji vingine takriban 8 nje ya utaratibu wa REA. Hata kule kwenye mgodi kule Matinje tulipeleka utaratibu huo. Mpaka nakumbuka nilikuja kuweka na kuwasha umeme kwenye shule ya msingi iliyojengwa wakati wa ukoloni Karemera. Jitihada zake mahususi binafsi. Jamani, naomba tumtwangie makofi. Tusimpigie, tumtwangie makofi. Nimeona niaseme moyoni kusudi roho yangu ibaki wazi. Lakini yuko hapa pia kwa niaba ya spika kama makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge. Tuendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais. Tumuombee afya njema na maisha marefu, lakini pia anavyotusaidia katika kupambana na umasikini, kuimarisha uchumi na hivi karibuni kutupaisha kutoka kwenye uchumi wa chini kuingia katika uchumi wa kati. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Magufuli oye!